Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 32 mstari wake wa 7, Psalms chapter 32 verse 7. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wake wa 7, Zaburi 32 mstari wake wa 7, kwamba wewe ndiwe kinga yangu, wewe wanilinda katika taabu, umenijalia shangwe za kukombolewa. Rudia tena, wewe ndiwe kinga yangu. Mungu ndiye anayeweza, kwa tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba you preserve me, O Lord. Ni Mungu ambaye anaweza akatukinga ama huwa anatukinga tokana na mengi ambayo shetani amekusudia aweze kutupata. Kwa hivyo yeye ndiye kinga yetu. Naam, unapotafakari kuhusiana na kifungu hicho, wacha niunganishe na kifungu kingine hapa ambapo basi ni katika hiyo Zaburi bado, lakini mstari wake, sura yake ya 121, 121, mstari wake ukiwa ni wa 7 na 8. Biblia inasema hivi katika mstari wa 7 na 8, 121 verse 7 and 8, Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote, atayalinda salama maisha yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote tangu sasa na hata milele. Of course kuna mistari mingine mingi, soma 2 Timothy chapter 4 verse 28, kuna Psalms, kuna nyingi tu, wacha nisiguzie zote, lakini kuna mistari mingi ambayo inaongea kuhusiana na kulindwa, kuwa preserved, kutukinga. Na mtu unapokingwa ni kumaanisha kwamba kuna mishale ambayo inarushwa, kwa hivyo unakingwa. Kuna vitu ambavyo vinarushwa ndiposa unakingwa. Wakati tunaongea, wacha nitumie mfano mzuri ambao utaelewa vizuri. Tunapoongea kuhusu Mungu mponyaji, inamaanisha kwamba lazima kuwe na mtu agonjeke ndio Mungu, ndio idhihirike kwamba Mungu ni mponyaji. Kwa hiyo basi ni mponyaji kwa sababu kuna wagonjwa. Na vile vile pia yeye anatushield, anatulinda, anatupreserve, anatukinga kwa sababu kuna wanaotuvamia. Kwa hivyo naongea na mtu ambaye asubuhi ya leo umevamiwa na mambo kadha wa kadha, umevamiwa na hali si hali, umevamiwa na watu ambao wanakutakia tu mabaya na kuhimiza kwamba usikate tamaa, maana Mungu alijua, ndiposa basi akawa yeye ndiye kinga letu, yeye ndiye anayetulinda na tupreserve tokana na zile attacks za mwovu shetani. Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui ni lipi ambalo la kusonga, sijui ni hali ipi ambayo inakusonga, bali jua kwamba tunaye Mungu ambaye ndiye kinga letu, tunaye Mungu ambaye anatulinda. Sijui labda unapata mtu umevamiwa na watu wa familia yako, wamefika mahali tu hawakupendi maana umeokoka. Umefika mahali unavamiwa na watu wafanyikazi wenzako, wamefika tu mahali wanakutafuta maneno hivyo tu hivyo tu, si kwamba umekosa jambo fulani, hamna, lakini basi wacha tumtazamie Mungu na atatuwezesha kwa yote. Sijui ni lipi ambalo amtazamia kwalo, najua kwamba ana uwezo, maana yeye ndiye kinga letu. Wacha akapate kwa kinga katika maisha yako, akakulinde. Naongea na mtu ambaye ulikuwa na uoga wakati huku na corona, sijui mambo itakuwaje. Nakumbusha kwamba tuna Mungu ambaye ndiye kinga letu, ndiye kinga yetu. Kwa hiyo basi atakukinga tokana na yote. Sisemi kwamba uishi kiasara hasara tu hivi, ukae tu ukose kufuata sheria. Ni vizuri tufuate sheria, lakini pata kujua hivi kwamba licha hayo yote, mlinzi mkuu ni Mungu. Tufuate maagizo, ni vema kulingana na maandiko, ni vema tuweze kutii mamlaka, ni vizuri sana na yafaa. Lakini kando na hayo tujue kwamba aliye mkuu, maana alindaye mji pasipo Mungu afanya kazi bure. Kwa hivyo aliye mkuu ni Mungu. Kwa hivyo tumtazamie zaidi tukijua kwamba suluhisho lina yeye. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Kuna mtu ambaye hujalala usiku wa leo kwa sababu ya stress, unajua what if, what if, maswali mengi tu. Lakini kujuza asubuhi ya leo kwamba twamtumikia Mungu ambaye basi ndiyo kinga yetu. Wacha akatukinge, akinge familia yetu, akinge mali yetu. Kuna watu ambao mali zao zimevamiwa. Amefika mahali alikuwa na biashara ndio hizo zinaisha, ama shamba ndio hayo, watu wameanza wanasema kwamba alichukua kwa jinsi ya halali na alinunua. Unafika mahali unasema hapana, wacha tumtazame Mungu. Wakati hali imekuwa si hali, wacha tutazamie Mungu ambaye ndiye kinga letu. Wakati mambo yamekuwa mazito, basi kinga letu ni nani? Bila shaka ni Mungu mweza wa yote. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana tuongoze, tusaidie. Tunajua kwamba katika vita vyote ambavyo tunapitia, wewe ndiwe kinga. Baba, tupiganie. Baba, tupe mwelekeo katika maisha. Wakati mwingine twapigwa vita mpaka twachanganyikiwa, lakini Bwana, wewe ndiwe kinga letu. Tukinge Baba, ondoleo la aibu ni wewe. Tukinge, tulinde, tuhifadhi, maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen Amen. Mungu akutende wema, na kwa wale ambao wanatizama wanasikiliza, bila shaka make sure kwa kupata ujumbe huu na zingine zaidi, make sure umesubscribe kwa channel hiyo. Wale ambao wanatazama kwenye YouTube, unaangalia pale chini kuna neno subscribe, subscribe ili upate jumbe zingine nyingi zaidi, uweze kuzidi kujitia moyo. Kwa hivyo subscribe na naambia marafiki zako pia subscribe for more, na unaweza ukashare ujumbe huu ili uzidi kumtia mtu moyo mahali. Najua kuna hao wengi ambao wamekata tamaa, lakini Mungu atatutia moyo tunapozidi kutiana moyo. Kwa hivyo make sure umesubscribe kwenye channel hiyo kwenye YouTube. God bless you tunapozidi kwa pamoja. Shalom.